Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami na kwamba una shauku ya kusikia kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema nasi katika kipindi cha leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine kwamba ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Vipindi hivi vya Neema na Kweli, kumbuka, ni kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Hivyo kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, basi vipindi hivi ni kwa ajili yako. Ama kama wewe unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi vipindi hivi ni kwa ajili yako. Lakini pia inawezekana sio mwanafunzi wa Kristo wala sio mwanafunzi wa Musa, lakini una shauku tu ya kutaka kujua kumuelewa Mungu na kumuelewa kwa kina. Basi vipindi hivi pia ni kwa ajili yako. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kupeleka habari na kuhabarisha wengine habari ya mafundisho ya Neema na Kweli. Unapofanya hivyo unafanya kazi iliyo njema. Asante pia, najua kuna watu ambao vipindi vya Neema na Kweli sasa vimekuwa company yao, kwamba vinawatoa kwenye mkwamo waliokuwepo na kwamba wanakwenda kwenye uwanda mwingine. Msiache kutuombea, msiache kufanya maombi juu ya vipindi vya Neema na Kweli, msiache kufanya maombi juu ya kwangu mimi pia. Na sisi pia tunawaombea, nikiwa na uhakika kwamba kwa kuombeana basi sote tutaweza kupiga hatua na kufikia kwenye kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba neema ya kustawi, neema ya kustawi, na tumeshaangalia mambo kadha wa kadha, na leo ni kipindi chetu cha tatu, na nataka nikumbushe kidogo alafu kisha tuendelee. Mstari tuliosimamia ni Yeremia 29 mstari wa 11, Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, ambao unasema, maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nikwambia neno lile amani ni neno la Kiebrania linalosema shalom, na shalom maana yake ni kwamba hakuna kilichopungua wala hakuna kilichoharibika. Lakini pia tukisoma mstari huo kutoka kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, anasema hivi, kwa maana ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mipango alionayo juu yako rafiki ni mipango ya kukufanikisha, sio mipango ya kukudhuru. Kwa hiyo usikubali mtu yeyote akakwambia kwamba unapitia hali ngumu, unapitia sijui mnaita mapito, kwa sababu tu Mungu anataka kukupa utukufu mkubwa zaidi. Huo ni uongo kutoka kwenye shimo la kuzimu. That is the deception from the pit of hell. Usikubali mtu yeyote akakuvisha hiyo sumu. You see, Mungu amjaribu mtu na maovu, Mungu amjaribu mtu na mambo mabaya. Unatakiwa ulijue hilo rafiki. You see, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa bila kwenda mbali, twende nikuonyeshe kitu kwenye Yakobo. Maana saa nyingine najua watu wanazungumza alafu hawatafakari kile ambacho wanazungumza. Na shida ni kwamba saa nyingine na sisi tunapokea tu mambo bila kutafakari kile ambacho tumekisikia. Ukienda kwenye Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19 anasema hivi. Ngoja kidogo. Mstari wa 12, sorry. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema hivi, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Sasa 13 anasema hivi, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa hiyo majaribu unayoyapitia hayatoki kwa Mungu. Majaribu unayopitia hayatoki kwa Mungu. Neno linasema wazi kabisa kwamba Mungu hajaribiwi na maovu, wala hawezi kumjaribu mtu na maovu. Anakueleza kinachosababisha wewe ujaribiwe ni nini. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwanza kinachokuingiza kwenye majaribu ni tamaa yako. Mfano mdogo tu nikueleze sasa, naomba usinielewe vibaya. Sio kwamba labda ninakukondem ama ninakukandamiza na kushtumu ama nakuhukumu, no. Kwa mfano, wengi mlioko kwenye madeni sasa hivi, kilichowafanya muingie kwenye madeni sio kwa sababu Mungu alikuwa anawajaribu.
Kilichofanya muingie kwenye madeni sababu ya tamaa. Si ulikaa na calculator ukapiga hesabu ukaona nikichukua mkopo sehemu fulani, nikifanya hivi, nikizungusha hivi, itakuja hivi, itakuja hivi, si nitachukua milioni 1 hapa benki ama kwenye sacco, nikichukua milioni 1 hii nitanunua beli moja la mtumba, nikizungusha nitatengeneza faida ya shilingi 500,000. Kwa hiyo 500,000 nikizungusha kwa mwezi naweza kutengeneza shilingi, si ukapiga tamaa yako ndio ikakufanya ukaenda ukakopa. Na wengine unasema lakini mimi nilienda kuchukua ada ya mtoto na kwenda ada ya nini, si bado ni tamaa ilikusukuma. Maana yake ulikuwa una uwezo wa kusimamia neno la Mungu na kuingia kwenye maombi Mungu akupe hiyo fedha, lakini ukaamua kwenda kwa njia nyepesi, ukaamua kuchukua shortcut. Badala ya kusimama kwenye imani mpaka fedha yako ije, ukatafuta shortcut ya kwenda kukopa. Kwa sababu kusimama kwenye imani, imani yako ilipokuwa inajaribiwa kwamba umeona fedha zinakawia, ukaona hii ni ngumu sana, ukaamua kupiga shortcut na kwenda kukopa. Kwa hiyo wote haijalishi umeingia kwenye madeni kwa namna gani. Unasema ni mazingira, haijalishi. Si ulivutwa na tamaa yako mwenyewe, ukaacha kuangalia na kusimamia neno la Mungu ndio ukaenda kule. Kwa hiyo habari ya majaribu, usikubali mtu akwambia kwamba ni Mungu anakujaribu. Si, ni tamaa yako ilikusababishia, na ibilisi akatumia hiyo fursa kukulaghai na kuingiza katika matatizo. Okay. Huyo kwa ni mfano tu mmoja hapo. Kwa hiyo anasema mawazo Mungu ambayo anakuwazia ni mawazo yaliyo mema juu yako, ni mawazo ya ustawi, mawazo ya mafanikio. Kwa hiyo tuende kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa pili. Anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa jana nilikuonyesha kwamba hapa anaposema kama vile roho yako ifanikiwavyo, neno sio roho, neno ni ustawi. Labda nisome tu kwenye lugha ya Kiingereza tena, tusome NKJV ili tuweze kwenda sambamba. Anasema hivi: beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Kwa hiyo anasema kwamba ninaomba kwamba ufanikiwe ama ustawi katika mambo yote na kuwa na afya kama vile nafsi yako inavyostawi. Sasa tukirekebisha na tukaongeza, tungesoma hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe, alafu tunaongezea neno kustawi. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Sasa nataka uone kitu kimoja rafiki, kwamba kama vile nafsi yako ifanikiwavyo na kustawi, kwamba ustawi na mafanikio katika maisha yako na wewe kuwa na afya njema vinategemeana. Anasema kama vile, kama vile. Kwa maneno mengine, kiwango cha ustawi wa nafsi yako, kiwango cha mafanikio cha nafsi yako ndo kitaamua uwe na mafanikio ya kiasi gani katika maisha yako ya kila siku. Kwa maneno mengine, ustawi na mafanikio unaanza katika nafsi yako. Sasa kumbuka, nafsi yako iko ndani mwako. Nafsi iko ndani mwako. Kwa hiyo kitakachoamua ama kinachoamua ustawi na mafanikio uwe mkubwa kiasi gani katika maisha yako ya kila siku kwa nje, inategemea na hali yako ya ustawi na mafanikio ndani. Na kitu pekee ambacho kinaweza kwenda ndani mwako na kukuletea mabadiliko ni neno la Mungu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ndio maana unaona kusoma mstari wa pili na watatu, sikia anavyosema mzee Yohana. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo na kustawi. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Kama uendavyo katika kweli. 4. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo anasema huyu Gayo alikuwa anaenenda katika kweli. Na nilikuambia katika vipindi vilivyopita kwamba Bwana Yesu anasema nawe utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Nikakwambia kwamba kama kuna eneo ambalo umekwama, hauna uhuru, hauna ustawi, hauna mafanikio, hauna matokeo, haufurahii, ni kwa sababu haujaijua kweli. Na haujaijua kweli kwa sababu haujaamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na haujawa mwanafunzi wa Kristo kwa sababu umekataa kukaa katika kweli.
Ya Kristo, ama umekataa kukaa katika neno lake. Na umekataa kukaa katika neno lake kwa sababu haujaamua kumwamini Yesu Kristo. Kwa hatua ya kwanza kabisa unamwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo unafanya maamuzi kwamba chochote ambacho Yesu Kristo amekisema kupitia neno lake utakubaliana nacho, na kitendo cha yeye kukubaliana na neno la Kristo itakusababisha uwe mwanafunzi wa Kristo. Na unapokuwa mwanafunzi wa Kristo sasa inatengeneza mazingira ya wewe kuanza kuijua kweli, na hiyo kweli utakayoijua itakuweka huru. Si uwezi ukaijua kweli kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Huwezi. Ndio utaratibu Yesu aliouweka. Na ndio maana tunafanya vipindi vya Neema na Kweli, tunasema kwamba tumelenga kuzungumza na wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza alafu unaelewa kile ambacho nazungumza, ni kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kama wewe unanisikiliza alafu uelewi, umebinjua mdomo, umenuna, ni kwa sababu wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Maana ni mpaka utakapokuwa mwanafunzi wa Kristo ndio utaweza kuielewa kweli na kuipokea kweli. Sasa anasema hapa kwamba ustawi na mafanikio katika maisha yako rafiki unategemeana na ustawi na mafanikio ya nafsi yako. Alafu pia anasema afya yako kuwa njema inategemeana na hali ya nafsi yako. Kwa hiyo nafsi ni sehemu muhimu sana. Sasa kumbuka, ngoja tupite haraka haraka. Tukienda kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 alafu mstari ule wa 23. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 anasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Kwa maneno mengine, Mungu wa shalom, nothing missing, nothing broken. Hakuna kilichopungua, hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo akasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema nini? Anasema mwanadamu ni roho ambayo ana nafsi, na huyu mwanadamu anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa maneno mengine mwanadamu ana sehemu tatu: ni roho, ni nafsi, ni mwili. Tuko sawa? Kwa hiyo wewe ni roho, una nafsi, na roho na nafsi. Wewe na nafsi yako mnaishi ndani ya mwili. Tuko sawa rafiki? Mnaishi ndani ya mwili. Now, kwa sababu hiyo kule kwenye Yohana anasema kwamba kufanikiwa kwako na kustawi kwako kunategemeana na mafanikio ya nafsi yako. Sasa naomba unisikilize. Ulipozaliwa mara ya pili rafiki, maana yake ni kwamba roho yako ndio iliyozaliwa mara ya pili. Roho inazaliwa mara ya pili, nafsi inaokolewa. Nitarudia tena. Roho inazaliwa mara ya pili, nafsi inaokolewa. Kwa hiyo wewe ulivyozaliwa mara ya pili, kwenye roho yako wewe ulizaliwa mara ya pili, unafanana na Yesu Kristo. Warumi 8:29. Wewe unafanana, wewe ni photocopy, yani ni original, ni photocopy, unafanana na Yesu Kristo. Kwa hiyo roho yako haina tatizo lolote. Isipokuwa sasa umepewa kazi ya kuhakikisha kwamba nafsi yako unaishughulikia. Kwa hiyo nafsi ni ya muhimu. Si uhalisia ulioko kwenye roho yako hauwezi, si okay, ngoja niseme hivi. Kweli ya Mungu, no, uzima wa Mungu ama chochote, zawadi yoyote ambayo Mungu amekupa inaanzia kwenye roho yako, alafu inapita inaingia kwenye nafsi, alafu ikitoka kwenye nafsi ndio inaenda kwenye mwili. Na nikizungumzia mwili nazungumza maisha yako ya nje unayoyaona, mazingira yako. Kwa hiyo katika roho yako wewe unafanana na Yesu Kristo. Wewe uko safi kabisa, hauna tatizo lolote. See, kwa mfano ngoja nikuonyeshe. Twende Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo rafiki anasema kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo roho yako haina upungufu wa kitu chochote. Lakini hizo baraka wewe unahitaji kuziona katika maisha yako, katika mazingira yako, katika damu na nyama tunasema. Ili hizo baraka zionekane katika damu na nyama, ni lazima zipite katika nafsi yako. Nafsi yako ndio inaruhusu ama kukataa kilicho katika roho yako kije katika mwili. Kwa hiyo nafsi yako ni kama switch ya taa, ndio inaruhusu ama inakataa. Sasa Kule kwenye waraka wa 3 wa Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika maeneo yote na kuwa na afya kama nafsi yako inavyostawi na kufanikiwa. Kwa hiyo ustawi na mafanikio unaanza kwanza kwenye nafsi. Kama ustawi na mafanikio haupo kwenye nafsi, then huo ustawi na mafanikio hauwezi ukadhihirika katika damu na nyama, hauwezi ukadhihirika katika mazingira yako. You see, kama kwenye nafsi yako hakujapokea uponyaji bado, kama nafsi yako haina afya, then hiyo afya haiwezi kudhihirika katika damu na nyama. Ndicho anachosema. Sasa nafsi ambayo nimekuambia ni kama switch ya taa ambayo ndio inaruhusu kilicho kwenye roho kuja katika mwili ama inazuia kilicho kwenye roho kuja katika mwili. Ndio maana Biblia ikasema kwamba lazima ufanywe upya, lazima uibadilishe namna inavyofikiri. Na mafundisho haya ya neema na kweli basi yamejikita katika kukusaidia wewe ubadilishe namna unavyofikiri. Sasa kwenye nafsi yako, kumbuka mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Kwenye nafsi yako, nafsi ina maeneo matatu ama ina sehemu tatu. Nafsi yako, nafsi ina sehemu tatu. Nafsi ina kitu tunasema akili, mind ama kufikiri, fikra. Kuna fikra ama akili, alafu ina hisia, alafu ina maamuzi. Kwa hiyo kwenye nafsi yako kuna fikra au tunaita akili, alafu kuna hisia, alafu kuna maamuzi. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo ili mabadiliko yaanze kuonekana katika maisha yako ya kila siku, lazima tubadilishe kufikiri kwako, ili unapobadilisha kufikiri kwako na hisia zako zinabadilika, na hisia zikibadilika then maamuzi yako yatakuwa tofauti. Sasa sitaki kuingia sana kwenye huko, tutakuja kuangalia huko mbele jinsi haya mambo yanavyofanya kazi. Ila itosha tu kujua kwamba chochote ulichokipokea katika roho yako, na roho yako umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, haiwezi kudhihirika katika damu na nyama mpaka nafsi yako nayo imekubaliana na jinsi ulivyo katika roho yako. Ndio maana sasa ili wewe kujua umekuwa nini ama roho yako ikoje, unahitaji kwenda kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalokueleza kwamba kwenye roho yako ukoje, ili nafsi yako ikikubaliana na hiyo kweli, nafsi yako inawekwa huru kwanza. Nafsi yako ikiwekwa huru, then hiyo kweli inadhihirika katika mwili wako. Okay. Tuende nikakuonyesha, twende kwenye Yakobo. Sasa nirudie tena kusema kitu. Unaposikia ninakosoa Biblia ya Kiswahili nasema labda tafsiri imekuwa sio nzuri, tafsiri imekuwa mbaya, nataka ujue kwamba Biblia haikuandikwa kwa Kiswahili. Si Mungu wakati anazungumza kuzungumza kwa Kiswahili. Biblia Agano la Kale iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania na Kiarmenia. Na Biblia katika Agano Jipya imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani. Na hivyo sisi tafsiri yetu ya Kiswahili tumeitoa kwenye Biblia za Kiingereza. Kwa hiyo ina maana ni imetoka kwenye Kiebrania ikaja kwenye Kiingereza, ilikuja kwenye Kiingereza ndio ikaja kwenye Kiswahili. Ama imetoka kwenye Kigiriki ama Kiyunani alafu ikaja kwenye Kiingereza, alafu kwenye Kiingereza ndio ikaja kwenye Kiswahili. Kwa hiyo na kadri unavyoendelea kutafsiri, saa nyingine maana inaenda ikichuja. Na Kiswahili chetu ni cha kuazimazima maneno tu kwa wale waliosoma habari ya Kiswahili shuleni. Sasa twende nikakuonyesha kwenye Yakobo mlango wa kwanza. Twende mstari ule wa 21. Kumbuka nimekwambia hali ilivyo rohoni mwako, kwa maana baada ya kuzaliwa mara ya pili haiwezi kadhihirika mwilini mpaka nafsi yako imeokoka ama imeokolewa ama imeridhika, imebadilika. Yakobo 1:21 anasema hivi, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Sasa hii tafsiri pia anavyosema roho zenu, tafsiri ni mbovu. Kumbuka roho inazaliwa mara ya pili, kinachookolewa ni nafsi. Nikisoma kwenye lugha ya Kiingereza, sikia anavyosema. Anasema hivi, nasoma New King James Version. Anasema, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. Which is able to save your souls. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema hivi, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa nafsi zenu. Anasema ninaposikia neno la Mungu, Nikaliruhusu likaingia ndani ya moyo wangu, nikalipokea. Hilo neno nililopokea ndani ya moyo wangu sasa, hilo neno ndio linalookoa nafsi yangu. Tuko sawa sawa rafiki? Yes. Kwa maneno mengine nimeisikia kweli. Ninapoisikia kweli nikaipokea. Kwa hiyo kwa mfano anasema, tumeangalia Waefeso 1:3, anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo kwa maneno mengine mimi nimebarikiwa na kila kitu. Baada ya kuzaliwa mara ya pili nimezaliwa, nimebarikiwa. Ninapokubaliana na huo ukweli, nikaruhusu hilo neno likakaa katika moyo wangu. Kumbuka neno linaenda moja kwa moja katika moyo. Anasema ninapolipokea hilo neno, hilo neno sasa linaokoa nafsi yangu. Maana yake nini? Linahakikisha kwamba hizo baraka zote ninazozipata nazo pia zinaingia katika nafsi yangu. Hizo baraka zikiingia katika nafsi yangu, maana yake ni kwamba ni dhahiri sasa nafsi yangu na roho yangu vinafanana, vinakubaliana. Hivyo kwa kuwa vinakubaliana sasa hivi, then automatically hizo baraka zitaanza kudhihirika katika mwili, yani damu na nyama. Sasa ngoja nikuonyeshe neno likiingia katika moyo wako nini kinatokea. Twende kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13. Anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo anasema lile neno mlilolisikia mkalipokea, hilo neno linatenda kazi ndani mwenu. Hilo neno linatenda kazi ndani mwenu. Kufanya nini? Ndio linalookoa nafsi yako rafiki. Sasa kumbuka neno la Mungu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo ulipopokea neno la Mungu, maana yake umepokea kweli ya Mungu, na hiyo kweli ndio itakayofungua nafsi yako. Si kufunguliwa kuliko kwa kweli ni kule kunakofanyika kupitia neno na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu tu bila kutumia kweli ya Kristo, kweli ya neno, then huyu mtu atarudi kwenye vifungo tena. Tuko sawa? Sasa anasema hili neno linatenda kazi ndani mwako. Sasa angalia kwenye Waebrania 4 mstari wa 12 anavyotuambia. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 mpaka wa 13. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, mbele ya neno hili, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo anasema neno ambayo ni kweli ya Mungu, kweli ya Kristo, ni kama upanga ukatao, yani anasema ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Anasema hili neno lina uwezo wa kuingia ndani mwako rafiki, likapekenya na kusearch na kutafuta na kuangalia kila aina ya pepo na aina ya kifungo kilichoko katika eneo hilo. Kwa kama umepokea neno linalohusiana na ustawi na mafanikio, then neno linaingia ndani mwako, linapita, linagawanya roho na nafsi, linagawanya mafuta na nyama na mifupa, linaanza kutafuta kama kuna pepo wa aina yoyote ameingia humo ndani, kama sijui kuna laana, kuna nuksi, kuna kitu gani kwa ndani. Ili neno linasekenya. Anasema hakuna kitu linachoweza kujificha mbele ya hili neno. Kwa hiyo linatafuta mpaka linapata. Likipata, kwa kuwa ni kali zaidi ya upanga ukatao kuwili, linachinja chinja, linakatakata hicho kiini cha hilo tatizo, na nguvu ya Roho Mtakatifu inafika hapo, ina flash out. Kwa hiyo nafsi yako inawekwa huru katika hilo eneo. Sasa nafsi yako inapokuwa huru, maana yake ni kwamba anasema sasa nafsi yako, kufanikiwa kwako na kustawi kwako kunategemeana na nafsi yako inapofanikiwa na kustawi. Kwa hiyo namna ya kufanya nafsi yako ifanikiwe na kustawi ni kupitia kupokea neno ambalo ni kweli ya Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Unapopokea kweli lazima unafanikiwa. Ndio maana tukasema kwamba unaweza ukastawi kupitia neema na kweli, ama ukatafuta kustawi kupitia juhudi binafsi. Na ukipitia juhudi binafsi lazima ukwame. Mafanikio na ustawi wa kweli ni kuruhusu neno la neema na kweli ya Kristo kuingia katika nafsi yako na kukuweka huru na kufanikisha na kustawisha nafsi yako. Na muda umetuishia rafiki.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Rafiki, baada ya hayo mapumziko mafupi, kama ungependa kumpokea Yesu ili nafsi yako na wewe iweze kuwa huru, basi sema yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa akafufuka kwa ajili yangu. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako sasa hivi, naye kupitia Roho Mtakatifu, Roho wake pamoja na neema yake atakulinda na kuimarisha ili uweze kupata urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe ili tuweze kufanya pia maombi kwa ajili yako. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.